Karibuni kwenye kipindi chetu cha Kijana wa Thamani na Mwalimu Stella. Leo tunaenda kuongelea kipengele muhimu sana katika mafanikio. Hicho kipengele ni nidhamu. Nidhamu ni muhimu sana ili uweze kufanikiwa aidha kwenye elimu, kwenye kazi, kwenye uongozi, kwenye biashara, kwenye imani, kwenye siasa na katika kutimiza malengo mbalimbali ambayo unajipangia. Nidhamu ni muhimu sana. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni maadili mema. Nidhamu ni utaratibu au ni mpangilio wa kutimiza yale yote ambayo unapaswa kutimiza, aidha uwe unapenda au upendi, unajisikia au hujisikii, lazima utimize. Hiyo ndiyo nidhamu. Nidhamu ni mipaka, nini cha kufanya na nini cha kutofanya. Kwa hiyo hata ukiangalia wakati unasoma shule, labda uko sekondari, kulikuwa na mtu anaitwa mwalimu wa nidhamu. Kumbuka huyo mwalimu wa nidhamu, wengi wanamkumbuka kwa historia ya kuwa mkali. Alikuwa mkali, sio kwamba tu alikuwa anakuwa mkali, ila alikuwa anataka uweze kufanikiwa kwenye nyanja ya elimu, uweze kufaulu vizuri. Ndio maana alikuwa anataka uwahi darasani, uandike labda kazi mbalimbali za darasani, ufanye mitihani, uwahi shule, ufanye majukumu mbalimbali ya shule ili mwisho wa siku uweze kufaulu. Kwa hiyo nidhamu ni muhimu sana kutiliwa mkazo, ni muhimu sana kuzingatiwa ili uweze kufanikisha katika nyanja mbalimbali, iwe ni katika mahusiano, iwe katika fedha, iwe katika kazi, katika biashara, katika masomo, katika uongozi na vitu kadha wa kadha. Nidhamu inatakiwa. Nidhamu hata vitabu vya Mungu. Kwa mfano tukiangalia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 11 imesema, basi wanangu muweni na nidhamu, Mungu amewachagua ili mtumikie. Kwa ina maana kusudi umtumikie Mungu au ufanye mambo mbalimbali, nidhamu ni lazima. Tunajua watu wengi wana vipawa mbalimbali, wana vipaji mbalimbali, wana karama mbalimbali na wana juzi na fani mbalimbali, lakini wasipokuwa na nidhamu, hivyo vipawa, hizo karama, hivyo vipaji vinaweza vikatumika vibaya au visitumike kabisa. Mwisho wa siku watashindwa kutumia fursa vizuri zile zinazowazunguka. Kwa hiyo nidhamu ni muhimu sana kuizingatia, ni muhimu sana kuifuata ili iweze kufanikiwa, iwe kifedha, iwe kiimani, iwe kiuongozi, iwe kibiashara, iwe kikazi. Na yeyote mwenye nidhamu huwa kila mtu anampenda. Mtu asiyekuwa na nidhamu huwa hapendwi, na saa ingine anashindwa kutimiza yale majukumu anayopaswa kutimiza kwa sababu tu hana nidhamu. Sasa nidhamu ziko za aina mbili. Kuna nidhamu ambayo msukumo unatoka kwa watu mbalimbali, yani ni nje ya muhusika. Anaweza akawa labda ni viongozi wake au ni walimu kama ni shuleni, au ni wenye mamlaka sehemu zako za kazi, au ni wazazi, au ni mazingira au hali fulani inakulazimisha uwe na nidhamu. Lakini nje na hapo wewe unakuwa huna nidhamu. Hiyo tunasema ni nidhamu ambayo msukumo unatoka nje. Labda unaenda tu kazini kwa sababu niende nipate riziki, au niende kazini bosi wangu atakasirika, au wakuu wangu watakasirika, ngoja niwahi kazini. Lakini hao mabosi wasipokuwepo au ukapata pesa ya kula, huna shida na pesa, basi hutawahi tena kazini. Sasa hiyo nidhamu ni nidhamu ambayo msukumo unatoka nje, ambao mara nyingi siipendelei sana na huwa haidumu.
Kwa sababu wale watu ambao wanaogopa, ile hali ambayo unaiogopa isipokuwepo, basi wewe huna nidhamu. Lakini kuna ile nidhamu ambayo msukumo unatoka ndani, yaani wewe mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako unasema mimi naamua kufanya hiki na hiki na hiki, sitaki kufanya hiki na hiki na hiki, naweka mipaka katika hiki na hiki na hiki, siweki mipaka katika hiki na hiki na hiki. Hiyo nidhamu ambayo msukumo unatoka ndani ndio nidhamu ambayo inadumu na nidhamu ambayo inafanya vizuri na kufanikisha watu wengi. Kwa mfano, wewe umejiamlia kwamba nataka nifanye mazoezi nipungue, inabidi niamke saa 11. Wewe mwenyewe hakuna mtu atakaye kushurutisha, hakuna mtu atakaye kulazimisha, hakuna mtu atakaye kushikia fimbo kwamba amka saa 11. Wewe mwenyewe utaamka saa 11, uwe unapenda hupendi, unajisikia hujisikii, utaamka, utaanza mazoezi. Kama ni kukimbia, utakimbia. Kwa hiyo hicho kitendo cha kuacha usingizi, uchovu, uvivu na kuamka mwenyewe ndio inaitwa nidhamu. Ina maana ulipanga kufanya mazoezi na umetekeleza kile kitendo cha kuamka na kuanza mazoezi. Au ni masomo, unasema kabisa mimi bwana nitakuwa nasoma kila siku mpaka saa 5 usiku, nitakuwa nafanya assignment kila siku tatu tatu, nitakuwa na discuss na wenzangu kila siku saa 1. Kwa hiyo kile kitendo cha kutimiza yale yote ambayo umepanga wewe mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako bila kushurutishwa, kulazimishwa na mtu, basi hiyo ndio inaitwa nidhamu, tena nidhamu binafsi. Na hiyo ndio inafanya watu wafanikiwe, kwa sababu hata asipokuwepo yule unayemuogopa, yule unayemhofu au hali unayoiogopa, wewe utaendelea kuwa na nidhamu. Kwa hiyo watu wa namna hiyo huwa wanafaulu, watu wa namna hiyo huwa wanafanikiwa, watu wa namna hiyo huwa wanaenda mbele, wenye nidhamu binafsi. Na vile vile labda ni tabia, labda unasema mimi mambo ya ulevi, mambo ya uzinzi, mambo ya uongo, uchelewaji, mimi sitaki. Nitakuwa ninawahi darasani, nitakuwa ninasoma, sitajiingiza kwenye makundi hatarishi kwa mfano ya kunywa pombe au kutumia madawa ya kulevya au ukahaba na uzinzi, sitafanya hivyo. Umejiwekea mipaka, umejiwekea kanuni, umejiwekea taratibu, na wewe mwenyewe unazifuata hizo. Sasa hizo ndo zinamfanya mtu afanye nini? Afanikiwe. Kwa hiyo watu wengi tunaona wana vipawa, watu wengi wana vipaji, watu wengi wana karama, wana juzi mbalimbali na fani mbalimbali, lakini wasipokuwa na nidhamu, hivyo vipawa, hizo karama, hivyo vipaji vitaishia kupotea au havitatumika vizuri. Kwa hiyo nidhamu inakusaidia wewe uweze kutumia vipawa, uweze kutumia karama, uweze kutumia vipaji vizuri na uweze kutumia fursa zinazokuzunguka vizuri. Na hiyo nidhamu inayotoka ndani, self discipline, ndio ambayo itakufanya uwe ukiwa mahali popote, iwe nje ya nchi, iwe porini, iwe wazazi wako wapo au mtu unayemwogopa yupo hayupo, wewe utakuwa na nidhamu. Kwa hiyo wewe utafanikiwa na utakuwa vizuri. Kwa hiyo utajuaje wewe sasa una nidhamu au huna nidhamu? Kitu cha kwanza kabisa kujitambua wewe una nidhamu, angalia jinsi unavyopanga mambo yako na kuyatekeleza. Umesema kabisa mwaka huu nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Haya, mwaka umeanza. Je, umefanya? Kama umefanya, wewe una nidhamu. Kama hujafanya yale mambo ambayo unapanga kuyafanya, basi wewe huna nidhamu. Kitu cha pili ni je, umeendeleza yale mambo uliyoanza au umeishia njiani? Kama wewe unapanga mambo, labda nitaanza biashara, nitaanza kusoma, nitaanza kufanya mazoezi, nitaanza kufanya hiki na hiki, lakini unaanza na mbwembwe nyingi, lakini unaishia njiani. Baada ya mwezi, miezi 2, unaishia njiani. Wewe huna nidhamu. Mwenye nidhamu anaanza kitu na anakiendeleza. Tatu, Utajuaje kama una nidhamu? Ni mara ngapi umekuwa ukionywa? Ni mara ngapi umekuwa ukisemwa kuhusu nidhamu yako? Labda wewe ni mchelewaji, kila saa unasemwa, kwa nini unachelewa? Kwa nini wewe unaiba? Kwa nini unasema uongo? Kwa nini unatukana? Kwa nini unajiingiza kwenye makundi mabaya? Kwa nini unajiingiza kwenye tabia chafu? Kila watu wanakusema, wazazi, mamlaka, viongozi, watu wanaokuzunguka, basi wewe ujue huna nidhamu. Kitu cha nne ni mara ngapi umeingia kwenye misukosuko, umeingia kwenye balaa, umeingia kwenye majanga. Yaani wewe kidogo tu kesi, kidogo tu umepata sijui majanga gani hapo, umefunguliwa mashtaka, umepigwa, umepoteza vitu. Ukiona unaingia kwenye majanga, kwenye misukosuko, kwenye kesi, ujue wewe huna nidhamu. Kitu kingine kitakufanya utambue huna nidhamu ni jinsi unavyopangilia vitu vyako. Iwe ni sehemu yako unaolala, umepangaje pangaje madaftari yako, umepangaje pangaje makaratasi ya kumbukumbu mbalimbali. Unakuta zingine ziko chini ya uvungu, zingine juu ya kitanda, zingine juu ya kabati, zingine ziko chini kwenye sakafu. Nguo, makaratasi yako, madaftari. Ukiona wewe una mpangilio mbaya mbaya kila mahali, vitu ovyo ovyo, wewe huna nidhamu. Mwenye nidhamu anapanga mafaili yake vizuri kwenye kompyuta, anapanga vitu vyake vizuri kwenye simu, anapanga vitu vyake vizuri chumbani kwake au sehemu anaposomea au kufanyia kazi. Kwa hiyo huyo ana nidhamu. Hata ukimuuliza kitu anakwambia kitu hiki kiko hapa, kitu hiki hakiko hapa. Anakuwa anapangilia vizuri mambo yake. Kitu kingine ambacho kitakufanya wewe ujijue huna nidhamu ni kujiingiza kwenye mambo mabaya. Yaani unakuta wewe ni mlevi, wewe unatumia madawa ya kulevya, wewe ni mzinzi, ni kahaba, unajibu vibaya, unadharau, una kiburi, husalimii watu, yaani una majibu ya mkato mkato. Ukiona hivyo wewe huna nidhamu. Na mtu wa namna hiyo huwa watu hawampendi, hawapendi kuwa karibu naye, hawapendi kuishi naye, na mara nyingi anakosa watu wa kuwa pamoja naye kwa sababu anakuwa hana nidhamu. Kwa hiyo hiyo pia itakufanya ujijue huna nidhamu. Nyingine, je, unatimiza vipi malengo unayojipangia? Unakuwa na malengo mengi, alafu hayo malengo hata moja au hata nusu ya malengo hayatimizi. Nitafanya hivi, nitafanya vile, nitafanya vile, nitafanya malengo mengi, lakini hakuna lengo moja hata linatimia. Ukiona wewe unakuwa na malengo, unaishia tu kuongea, kusema, kuandika, hautimizi hata lengo moja hata au nusu ya malengo utimizi, basi wewe huna nidhamu. Wewe huna nidhamu. Kwa hiyo hizo ni ishara au vitu ambavyo vitakufanya wewe ujue kwamba huna nidhamu. Kwa hiyo kinachofuata baada ya hapo ni kupanga mikakati jinsi gani ya kuwa na nidhamu. Kipindi kijacho tutajifunza mikakati mbalimbali ya kukufanya wewe uwe na nidhamu. Bye.